Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara vyema ndani ya ardhi ya Tanzania. Msimu huu wanakuambia kwamba wana jambo lao, na ukiweza kutizama bado wapo kwenye kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania kwa tofauti ya alama 8. Pia kimataifa bado wanakuambia kwamba wanahitaji kuwakilisha Tanzania vyema kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo umeshuhudia wapo nafasi ya pili wakiweza kuwa pale na alama zao 4. Sasa Yanga kimataifa unafahamu kwamba wamebakiza nafasi ambayo ya kwenda kucheza michezo miwili nyumbani, mmoja ugenini, ambao wakifanikiwa wanaingia hatua ya 16 bora ya mashindano haya. Sasa tuachane na hivyo, nafahamu kuhusiana na ubora wa mfungaji wao hapa nazungumzia Fiston Kalala Mayele. Unafahamu ubora wake, moja kati ya mastraika bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania, na amekuwa na wakati mzuri kweli kweli akiwa na kikosi chake cha Yanga. Sasa hivi yupo kwenye ile nafasi yake ya mabao 15 ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, akiwa anaelekea kuweza kuikamilisha rekodi ambayo alizoiweka msimu uliopita kwenye kombe hilo. Sasa na kusogezea taarifa ambayo imejiri hivi punde kuhusiana na Fiston Kalala Mayele na klabu yake ya Young African. Umefahamu kwamba kumekuwepo na tetesi juu ya Fiston Mayele kuhusiana na kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hizi tetesi zimeanza mapema kabisa toka msimu uliopita ulikuwa ukiweza kushuhudia akisemekana Mayele anaondoka kuelekea kule South Africa, Mayele anaelekea wapi na wapi, stories zikawa nyingi, lakini Mayele hatimaye aliweza kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa taarifa ni kama inavyosema kwamba ambavyo kama Simba Sport Club iliweza kuvuna pesa nyingi kwa kufanya ama kumuuza Luis Jose Miquissone kuelekea kwenye klabu ya Al Ahly. Ilidaiwa kwamba zaidi ya bilioni na sehemu kadhaa iliweza kupatiwa Simba juu ya uhamisho wa Luis Jose Miquissone kuelekea kule nchini Misri kwenye klabu ya Al Ahly. Ndivyo ambavyo unaambiwa kwamba Yanga inaelekea kuweza kuvuna pesa nyingi kwelikweli kwenye usajili ambao wakienda kuufanya wa kumuuza Fiston Mayele ndani ya kikosi. Unaambiwa kwamba kuna klabu zaidi ya tatu kubwa hapa barani Afrika zimehitaji huduma ya mchezaji huyu kutokana na ubora wake. Unaambiwa kwamba Yanga wanafikiria kuweza kumweka mezani mchezaji huyu ili kuweza kujipatia kitita cha pesa. Sasa ni kitu ambacho mashabiki ndo wanasubiri kuweza kukisikia. Je, Fiston Mayele anaelekea wapi na je, nani anakuwa mbadala wa Fiston Mayele? Tumeona umefanyika usajili wa Musonda. Je, Musonda ndo anakuja kuwa mbadala wa Fiston Mayele kutokana na kile ambacho Musonda amekifanya kwenye ligi ambayo ametoka, sababu mpaka sasa Musonda ligi ambayo ametoka Umeweza kushuhudia mpaka sasa yupo katika ile nafasi ya mfungaji bora ambaye amewazidi magoli wachezaji wengine, lakini amehamia huko Tanzania, bado anashikilia hiyo nafasi. Kwa hiyo hajapatikana mtu wa kuweza kuongeza idadi ya mabao. Kwa hiyo labda huenda Young African imefanya usajili wa Musonda ili itakapokuja dili kama hili la kumuondosha MAYELE kuelekea kwenye kikosi chochote ambacho kitakachofika bei, basi watakuwa wako razi kabisa kuweza kumuuza. Ni kitu ambacho watu wengi wamekishtusha kusikia MAYELE anaondoka ndani ya kikosi cha Young African. Tusubiri uongozi wa klabu ya Young African utakuja na tamko lipi juu ya Fiston MAYELE. Ila weka maoni yako kwenye upande wa comment.